Katika ulimwengu vitu, mambo tu, mambo kufanyika nini katika ulimwengu wa roho usioonekana, si ndio? So inamaanisha ndio mtu awe mgonjwa, ugonjwa umeanzia wapi? Si ndio? So nimepewa mamlaka wapi? Huko rohoni. Magonjwa yanajimanifest wapi? Kwa body, si ndio? So nina uwezo rohoni mpaka mwilini, si ndio? So naweza nikakemea rohoni na nikaona matokeo wapi? Mwilini. So kama itaki kutoka mwilini, sifai kuwa na wasiwasi. Nafaa niambie nimepewa mamlaka mpaka huku mwilini na kuamrisha toka. Kama ni uvimbe, nami toka uvimbe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. So kumbuka kwamba neno fundisha, kuna hilo neno fundisha, fundisha, kuna neno fundisha, maana anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha. Hiyo namba 20. Kuna hilo neno na kuwafundisha. Hilo neno fundisha linamaanisha kufanya wanafunzi. Hiyo kwa namba 20 anaposema na kuwafundisha, na kuyafundisha, kuyashika. Maanake ni hilo neno kuwafundisha ama fundisha linamaanisha kufanya wanafunzi. Kufanya wanafunzi. Sasa tukisema kwamba Yesu alikuwa na agizo la Yesu ni kufanya nini? Kufanya. So ni kuhubiri na kufanya, si tu kufanya uinjilisti ati tunapanda mbegu, tunatembea kila mahali tu na tunaachilia mbegu hapa na hapa. Ni kuchukua yule ambao umefundisha na kumleta wapi? Kanisani, si ndio eh? So nitauliza swali, maana ya crusade itakuwa tu ni mhubiri mwende? Crusade inafaa ilenge nini? Wanafunzi, si ndio? So crusade inafaa ilenge watu watakaoamini, muwakusanye, muwaweke wapi? Darasani. So mkienda kuhubiri Injili, lengo lenu mtakuwa mnahubiri Injili ya crusade, natumia hiyo, mnakuwa mnahubiri Injili ya crusade ili mulete watu kanisani au wapaki nje. So lengo lenu ni ndio tunaita kuongeza territory, si ndio? Ni kuteka nyara falme na mamlaka, si ndio? Ni kuongeza mipaka, ni kufanya nini? Ni kuchukua urithi wetu. Unajua watu ni urithi bado, ni kuchukua urithi wetu na kuleta kwa Bwana, si ndio? Tunamtafutia Mungu watu. So tunapofanya mkutano, before mfanye mkutano wa crusade, mnafaa muwe mnaombea wanafunzi, si ndio? Kwamba tunaenda na lengo kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. So tuna imani watakaoamini tutawaleta wapi? Darasani, si ndio eh? So neno hili linafanyia ni kufanya wanafunzi. So ni mchakato, hilo neno fundisha ama kuwafundisha ni mchakato wa kutoa mafunzo kwa mtu. Ni mchakato wa kutoa mafunzo kwa mtu. Kwa watu, sorry, kwa watu. Ni mchakato wa kutoa mafunzo kwa watu. Hilo neno kuwafundisha, maanake ni mchakato wa kutoa mafunzo kwa watu. Kwa hiyo ni mchakato wa kutoa mafunzo kwa watu. Kwa hiyo kama vile Yesu alivyowapa agizo la kuhubiri Injili, kwa hiyo kama vile Yesu alipowapa agizo la kuhubiri Injili ili watu waokolewe, kwa hiyo kama vile Yesu alipowapa agizo la kuhubiri Injili ili watu waokolewe, pia aliwapa jukumu la kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kama vile Yesu alipowapa agizo la kuhubiri Injili ili watu waokolewe, pia aliwapa jukumu la kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
Aha. I hope tumeandika. Kama vile Yesu alipowapa agizo la kuhubiri Injili ili watu waokolewe, pia aliwapa jukumu la kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Sasa niulize swali. Kwa hiyo, kama vile Yesu alivyowapa agizo la kuhubiri Injili ili watu waokolewe, watu walikuwa wanaokolewa wapi? Situjaribu kidogo. Ili watu waokolewe wapi? Oi, jaribuni. Watu wanaokolewa kutoka kwa, hiyo ndio namaanisha. Maana ili watu waokolewe, wanaokolewa kutoka wapi? Wakiletwa wapi? Hapo kwenye wanaokolewa kutoka ndio nataka ulizia. Si kama watu wanaokolewa, for example, mtu anaweza okolewa kutoka kwa ajali, si ndio? Sasa kwa muktadha huu, watu walikuwa ili watu waokolewe, wamepewa agizo la kuhubiri Injili ili watu waokolewe. Wanaokolewa kutoka kwa
Kutoka kwa ufalme wa giza. Tulikuwa kwa ufalme wa giza, kwa dhambi.
Wanaokolewa kutoka kwa
Anasema ufalme wa giza.
ufalme wa giza,
Ama kutoka kwa dhambi.
kutoka kwa hatari, hatari gani?
Ya kifo.
Ya kifo. Na mwingine?
Si ya dhambi.
Kuokolewa kutoka kwenye mauti ya milele kuja uzimani.
Very good. Ukisema kutoka katika nguvu za giza, kumbuka Adamu wakati ambapo hajatenda dhambi, nguvu za giza hazipo, si ndio? Si ni kweli? Tena mashaka.
Ni venye sijaelewa chenye umesema.
Ona, si walikuwa wanaokolewa kutoka kwa injili inahubiriwa watu waokolewe, si ndio? Ndio tunakauliza wanaokolewa kutoka kwa nini, si ndio? Ndio nilikuwa natafuta jibu. Sasa ukitaka kupata jibu unarudi wapi? Maana wengi wanafukia watu waokolewe kutoka kwa dhambi. So what about ukishatolewa kwa dhambi? Kwani uendelee kutenda dhambi? Si ndio? Si watu wanatolewa, unaokolewa kutoka kwa dhambi lakini si bado unatenda. Sasa unaangalia wapi? Unaangalia Adam. Wakati ambapo Adamu na mkeo wameletewa ujumbe. Maanake waliletewa Injili, si ndio? Ambao ndio mpango wa Mungu, si ndio? Ndio ahadi ya Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? So, hao wakati wanaletewa, hao watu wameletewa Injili. Shetani alikuwa Adamu hajatenda dhambi. Ndio sasa Mungu analeta mpango wake. Na niliwafundisha nikasema Mungu alikuwa anataka Adamu aingie kwenye sura na mfano wake, si ndio? Sura na mfano wa Mungu maanake awe mwakilishi wa Mungu duniani. Achenge, atumike kufanya dunia yote ikuwe kwa sura na mfano wa Mungu, utukufu wa Mungu ujae, si ndio? Watu wanaofanania na nani? Na sura na mfano wa Mungu, si ni kweli? So anapoletewa ujumbe Adam one achaletewa ujumbe, dhambi ilikuwa ujumbe huyu ni Adam, Mungu ndio Mungu yuko hapa. So bado hajamletea ujumbe, bado ako hapa, lakini ana mpango wake akiwa hapa na hajaleta ujumbe. Huyu mtu ana dhambi? Si hana dhambi, si ndio? Ni nini kitafanya awe na dhambi? Kwa kukataa kila ataletewa, si ndio? Tuko pamoja? Haya, so huyu mtu ako hapa, si ndio? Huyu mtu ako hapa, Mungu yuko hapa hivi, malaika wako hapa hivi. Tengeneza maneno. Mtu, Mungu, malaika. Tuone hii picha. Tuone hii picha. Mungu, malaika, mtu. Kazi ya malaika ni nini?
Kazi ya malaika ni nini? Haya malaika wote ni wazuri, si ndio? Mungu hakuumba malaika mbaya, wote smart, watakatifu.
So hapa tumesoma mstari tulianza
Kazi yao ilikuwa ni wamwabudu Mungu.
Sio mwanadamu.
So si wamwabudu Mungu, si ndio? Kazi yao ilikuwa watumishi wa mwanadamu. Na tukasema mwanadamu, Mungu achakusudia, neno la Mungu alisemi malaika achukue sura na mfano wa Mungu. Tuko pamoja? Neno la Mungu linasema huyu ndio mwakilishi na si malaika.
Kuhusu hiyo. So kuna Exodus pia
Huyu ndio mwakilishi wa Mungu. So kati ya hawa malaika na mwanadamu, nani amekabidhiwa injili?
chapter 10
Ni mtu, si malaika, si ndio? So malaika ndio anayehubiri injili, ni mtu ndiye anahubiri. Huyu ndio mwakilishi wa Mungu. Tuko pamoja? So huyu anafaa atumikie huyu. Sasa huyu anafaa amfanye huyu atimize kusudi la nani? La muumba wake.
chapter
Tuko pamoja? Amsaidie huyu kutimiza kusudi la. So kuna kazi kubwa sana malaika anafaa afanye kwa huyu ili huyu atimize kusudi la. Tuko pamoja? Sasa malaika wote ni wazuri. Sasa malaika mmoja, kumbuka huyu amepewa cheo kikuu kuliko, nataka muone hii picha. Huyu amepewa cheo kikubwa kuliko malaika. Kati ya malaika na mtu, ni nani anarithi ofisi ya Mungu? Ni mtu. Mtu
So hapo inakaa kama ni peke yake.
amepewa kukaa juu zaidi kuliko malaika. Mnakumbuka vile Biblia inasema kwamba Yesu amepewa sijui watu kuliko malaika sijui na nini kwa kitabu cha Waebrania, eh? Amefikwa utukufu sijui nini. So huyu mtu tulisema ndiye alipewa, anaweza function kwenye, aingie kwenye inaitwa jeshi barasa, si ndio? So huyu mtu amepewa uwezo wa kuona kwenye hawa wako, maana hawa waonekana. Mungu yuko hapa,
Pia note
malaika wako hapa. Acha nileta karibu, kwa karibu na mwanadamu, kwa sababu wameumbwa. Lakini sasa huyu anaonekana, huyu haonekani.
nataka niokoe basi.
Sasa huyu anafaa function aingia katika huyu anapewa uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu usioonekana ili akae katikati ya malaika, ili asikie Mungu anasema nini akiwa huko rohoni, ili aone mpango na kusudi la Mungu.
Mtakatifu atuishi
Na huyu mtu amepewa kuoperate humu ndani, lakini pia mtawala,
aonekane ashike
yeye ndiye ako juu.
kuna upepo
Sasa cheo cha huyu kinakuwa bora zaidi kuliko
naleta effect.
sasa huyu ananitumikia huyu.
Sasa shikilia tu hapo.
Sasa kazi yake ya kuumbwa ni kumtumikia huyu. Kati ya huyu na huyu nani alianza kuumbwa? Huyu. Good.
Juu si wao wameumbwa watumikie watu, so wao ndio wana.
Huyu ndio mtu aliye na udhamana huyu. Sasa malaika kwa sababu ya kuona hiki cheo, maana malaika anafaa atoe amri hapa, huyu ndiye ataamrisha.
Genesis chapter
Malaika anafaa atoe mafundisho hapa. Malaika kumjua Mungu lazima atoe. So malaika anamtegemea huyu ndiye amjue Mungu. Malaika anamtegemea huyu ndiye ajue ni nini inafanyika duniani. So malaika mmoja ambaye anaitwa Lucifer akatamani cheo cha. So chukulia mfano, hawa malaika wote ni wazuri, mtu ako hapa. Huyu mtu Mungu achaleta message. So mtu ako tu. So inamaanisha malaika ni wazuri, mtu ni mzuri, lakini shida ya huyu mtu hana maisha ya Mungu. Na kusudi la huyu mtu kuumbwa ni awe na maisha ya, tuko pamoja. Sasa malaika anatamani hiki cheo.
Hiki ni kizuri sana.
So tafsiri nyingine ni roho wake. Tafsiri ya kwanza ni roho.
Naweza fanyaje nifanye vice versa, nipindue.
Tumeona hiyo roho inaweza kuwa shetani.
Sasa badala ya mimi kumtumikia yeye afanyeje?
Yeah. So alafu so tafsiri ya pili tumeona
Tuko pamoja? Tunaelewana? So malaika anataka kupindua serikali hapa.
So tumeona ni uhai inatumika kwa ajili ya Then tafsiri zingine tusome tafsiri nyingine chapter 6 verse what?
Anataka sasa badala ya yeye atumikie, huyu amtumikie. Wabadilishane sasa.
4 6
Huyu ndiye amepewa mamlaka. Huyu ndiye amepewa uwezo. Huyu ndio anaamurisha huyu. Sasa ona, wakati Mungu anakuja sasa, anamletea message. Anamletea message ya kwa sababu ako nje ya muda. Ako nje ya, mnajua hao wote wako nje ya muda. Haya. Kila kitasababisha hawa wawili wawe, kila kitasababisha hawa wawili wawe nje ya muda kama huyu ni the same same message.
Nini hapo inafanana na roho ama mwili?
Tuko pamoja? So Mungu anapoleta message analeta kwa sababu huyu anafaa elewe message kutoka kwa huyu. Ndio uone ubora wa huyu, udhamana wa huyu.
So tafsiri nyingine pia ni roho.
Sasa saa ile Mungu analeta message, ni message ya kumfanya huyu afanyeje?
Inatumika na
Aishi, awe kama,
na pia unaweza andika hivi.
unaona? Sasa huyu
So pia na ile Ecclesiastes chapter 6 verse
ana fight ku make sure huyu ampindue. One, huyu mtu akipokea ujumbe wa Mungu ataingia katika uhalisia wa kile Mungu anataka. Huyu. Na shetani na sasa malaika huyu ya anatamani cheo cha huyu. Apindue huyu amtumikie. Sasa kazi ya malaika ni kublock. Sasa kutamani cheo cha huyu ni kukuja na uongo.
ile ni praise
So alianza uovu ulianza kumuingia huyu.
Exodus. Exodus chapter 6.
Na uovu unapomwingia anauliza mambo kuhusiana na kile Mungu ameleta. Si aliuliza, je, uliambiwa msikule matunda sijui msifanye nini, si ndio? So anauliza kitu ambacho kinatokana na message ili amtrick mtu, ili maamuzi ambayo atakayofanya huyu yawe nje ya mpango wa huyu, ili huyu akikataa mpango wa huyu, huyu atakuwa anapata access. Unanipata? Sasa manake wakati huyu jamaa ako tu hapa kwa hapa, si nimefanya nimtumikie huyu, so nitamconvince, nitamfufia huyu. So wivu umemwingia huyu kwa sababu ya nafasi ya huyu. Sasa anam influence huyu jamaa akatae message, na jamaa alikataa message.
So tumeona sola central,
Anapokataa message, huyu alipata access ya kupindua huyu. Huyu alipata access ya kupindua huyu.
sola central
Sasa huyu ambaye alikuwa mzuri
inatumika kila mahali, kila mahali ni ongelea ukiongelea uhai, ukiongelea ulimwengu wa kiroho, ukiongelea upepo, ukiongelea.
akaanguka, akainuka roho mchafu. Sasa huyu akaanguka na huyu mzuri akaanguka, akainuka roho.
So ni muktadha inatumika
So aliyekuwa mzuri akawa si mzuri. Sasa kuna baadhi wakamfuata.
So muktadha
Sasa kwa sababu huyu amemtii huyu badala ya kumtii huyu,
kwa mfano tukitoa
badala ya kutii Mungu akamtii.
roho wake inatumika kama roho,
Na ilikuwa huyu akifanya makosa amtii huyu,
roho kwa sababu uhai wa ile wakati ambapo tunaona maana
ameyakosea, kwa sababu huyu hajui chochote, anafaa ajue kutoka kwa huyu.
ile maana ya so wakati maana umewasilishwa sasa
Sasa ghafla kwa kumtii huyu, mamlaka ikabatilishwa, huyu akachukua nafasi
kila katika
huyu akafanya nini? Huyu akachukua nafasi ya nani? Ya huyu.
so unaambia watu vaa silaha
So akainuka roho mchafu.
kwa sababu
So Lucifer akaanguka, shetani aka
hujapeana maana
Kwa maana hata kwenye kumjaribu alitumia chenye Adamu alikuwa amejua ama ameambiwa.
So neno iko na uhai au inaleta maana hizo.
Hicho ndiye alitumia kumjaribu.
Tukisema kwamba maandiko inamaanisha leo tuko na
Ndio hiyo.
Unaona, alijua vizuri, si Mungu analeta message kwa mtu.
So Biblia inasema kinyume ni nyama.
Mungu analeta message hapa. Sasa huyu akitaka kumjaribu huyo, lazima atakuja kumjaribu na kile huyu analeta.
Ukishaelewa roho
Kwa sababu jaribu huwa linatokana na message.
hiyo neno itakuwa na uhai. Sasa kusudi la mwajiri litimizwe.
Unaelewa?
Lakini wakati hiyo neno haina maana, message, hiyo neno
Jaribu linatokana na. Sasa inamaanisha Mungu anapoleta injili
sababu kingine cha kuacha hapo
ni ya kumwokoa mwanadamu aishi, atoke katika hali ya mauti, aingie katika hali ya uzima, aingie katika umilele.
ushahidi.
Sasa katikati, huyu ni mtu, mtu ni roho, ana nafsi, ana mwili. Sasa ni nini kilikuwa kitaokolewa kwa huyu mtu? Ni roho yake, sio mwili, si ndio? Ni roho yake. Sasa message ya Mungu ilikuwa inalenga umilele. Sasa huyu mtu alipokataa message, kumbuka huyu mtu ameumbwa na udhaifu, ameumbwa kwa namna ya kufa,
27.
si kama tunaelewa haya. Mtu akiwa hana maisha ya Mungu, mnajua hiyo ni mauti tayari. Nasikiza, wakati Biblia inasema Mungu akamuumba mtu akapulisa puani pumzi, ndio akawa nafsi hai.
Okay, so kila wakati pia naongelea ruach so kila wakati alikuwa anatumia
Ukifuatilia hilo neno nafsi hai ama hiyo pumzi, ni huyu mtu alitengenezwa kwa namna ya kufa, si kwa namna ya kuishi milele.
ya pili ambayo tunapaswa kuelewa hapo, okay, tuseme hawakuwa na
Hiyo pumzi ambayo amewekewa sio roho ya Mungu, ni ya kumfanya huyo mtu a function akiwa mwilini.
hapo hapo
Tuko pamoja?
Genesis 27.
Awe ana function akiwa mwilini, lakini ana maisha mengine kando na hayo maisha mengine.
Genesis 27. Biblia inazungumzia
So kuna maisha ya kuishi akipumua, ako hai, lakini anahitaji maisha ambayo sasa hayana muda, ni maisha ambayo yako nje ya muda.
numbers oh, nilikuwa nafikiri ni Genesis. Tuongelea
Sasa kila Mungu analenga kwa huyu mtu, maana Mungu analenga huyu mtu aishi kama yeye. Upendo wa Mungu uko kwa huyu mtu aishi kama.
sio kila wakati wakitaka kuongelea
Sasa shida ni kwamba huyu mtu alipoumbwa aliumbiwa machakusi, hakuumbwa kama robot ajichakulie. Na machakusi ilikuwa message inakuja, ukiamini message unaingia uzimani, ukikataa message,
mwingine ataitwa
si Mungu aliumba mauti. Tuko pamoja?
mwingine
So absence ya uzima ni nini?
Mauti.
So ni nani alicreate mauti? Sasa leo nasikia hii story. Ni story kidogo lakini ni nzito sana ambazo zinasumbua watu.
So pia
Maana watu wengi wanasema Mungu ndiye alicreate. Haya, sikizeni kwa makini. Huyu mtu Mungu ameumba mtu. Mtu hana dhambi, lakini hana maisha ya umilele. Tuko pamoja? Haya, kufikia hapo kuna kuzimu? No. Kuna mauti? No. Kuna dhambi? No. Nianze vizuri. Mungu amemuumba mtu, lakini amemuumba kwa namna ya kutoishi.
sijaona
Maana Mungu angemuumba huyu mtu kwa namna ya kuishi milele, huyu mtu ataitwa Mungu pia.
hata kwa zingine
Malaika kama ameumbwa kwa namna ya kuishi milele, naye ataitwa. So Mungu ni, tuko pamoja.
walikuwa wanatumia moyo, mara mingi utapata
Sasa inamaanisha kama huyu mtu ameumbwa kwa namna ya kutoishi milele, lakini hana maisha ya Mungu na hajapewa ujumbe wote.
lakini inatumia pumzi kama
So dhambi hakuna, si ndio? Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. So mauti hakuna pia, si ndio?
badala ya roho wanatumia kitu kama moyo.
Haya, kuzimu kutakuwepo? No. Sasa wakati ujumbe umekuja, ukikataa ujumbe
Kulikuwa na hiyo okay, sijaona kabisa, siwezi sema kama iko but kabisa sijaiangalia
inakuwa nini?
kama labda
Dhambi, si ndio? Kwa kukataa ujumbe, dhambi.
sikuwa kabisa roho ya roho
Dhambi. Sasa nani ameleta dhambi? Kwa nini ameleta dhambi? Amekataa.
tuangalie
Sasa kabla ya Mungu kuleta ujumbe kwa huyu, hakuna dhambi. So nini Mungu ameleta kwa huyu mtu cha kwanza?
tupitie vitu kadhaa za huko nyuma,
Lengo la Mungu ni moja, message ya kuishi milele.
So kama ni mti, Mungu amecreate mti mmoja. Si kama tunaelewa? Mungu ameumba mti mmoja unaitwa mti wa uzima. Ukikula mti wa uzima, hatuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tuko pamoja? Kwa wewe kukataa kukula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wewe ndio utasababisha kuwe na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
So kwa First Corinthians
So ukikataa message, dhambi,
11 verse 3.
alafu dhambi italeta mauti. So ni nani alileta mauti? Mwanadamu. Ni nani alileta kuzimu? Hiyo mnaita kuzimu ama si jehanamu?
First Corinthians 11 verse 3.
Mwanadamu.
Niulize swali hili. Kuna kitu umemention nikaona ni kama inaweza kuwa jibu but nataka uiweke sawa. Maana kuna kitu nimepata sahi ya kwamba mtu angeumbwa nje ya muda inamaanisha angekuwa kama Mungu na Mungu ni mmoja.
Yeah.
Maana watu huuliza kwamba kama Mungu alijua kwamba mwanadamu atakosea, mbona
So hapo
alimuumba na huo udhaifu ya kwamba yani akona uwezo wa kujinini, kwa nini angemuumba tu
Kwa complete.
akiwa complete kama yeye? So inamaanisha kwamba angefanana na Mungu na Mungu.
Sasa hiyo itakuwa hana familia.
So nataka tuangalie, kumbuka nini
Sasa ni Mungu wawili ambao wanatoshana.
Ninajaribu kusema kwamba ni kama nimepata jibu hapo, but sasa nataka namna ya kuiweka sawa.
Eh,
Maana unajua saa zingine unaweza kuwa unajua jibu lakini
eh, ya
Hauna namna ya kueleza.
namna ya kueleza jibu yenyewe.
kwa sababu mtu yeyote ambayo ako nje ya muda ni sawa na Mungu.
Soma tena verse.
Unaelewa? Nakumbuka sasa lengo la Mungu kumleta mtu kumbuka Mungu anataka watu na kuna process. Maana huwezi tengeneza familia wakati ambapo yani umetengeneza watu wanakufanania mwenyewe, alafu useme hii ni familia,
Wote
So jina ingine badala ya kusema mwanamke
haijaleta picha mzuri. So alimleta mtu, huyu mtu akiwa na udhaifu, lakini sasa Mungu hajamfanya kama robot.
lakini so tumeona so jina ingine badala ya kumuita mwanamke.
Ujue ingekuwa kama robot inamaanisha unakontroliwa, fanya hivi, fanya hivi, pokea uzima.
Kwa mwanamke iligeneralize mume.
Unaona? Sasa hiyo acha nilete picha vizuri. Mtu akitaka kuoa bibi, mimi nafikiria unaanzia unaongea, unatupa mishale, si ndio?
But huyu mwanamke mwenye ameolewa ama mwingine. So jina ingine tunatumia kutaja kanisa ni kwa mtu
Maana bibi mzuri ni yule ambaye umeenda ukafuna, si ndio?
lazima nikutaabishe kwanza.
Wangu. Eh.
Yeah.
Sio ukuje tu nakwambia eh.
Ndio niseme huyu ni mke wangu, lazima kuna participation.
Mm.
Lakini si yule ambaye nimeamuka tu nakuta nimewekewa hapa. Haleti picha mzuri. Ndio sababu Biblia inasema yule anataka kuoa na aoe ampendaye katika wake. Ampendaye. So kuna mambo wewe utaparticipate pia. Unaona? Ndio sasa tuanze kupata familia.
Jina ingine bibi, jina ingine
Na unaona familia, namna ambavyo familia inakuja, kuna process.
mke ama
Huendi tu kuwatengeneza watu mama, acha tutengeneze tumekutoka hapa.
so hapa jina
Ni kama mfano mume, bibi na bwana mmeenda kununua watoto.
ya mume
Unaona bado ileti picha. Lakini kuna process ndio mpate watoto. Sasa kuna process ya Mungu kupata familia. Na process ya Mungu ya kupata familia ni kupitia nini?
yenye inatofautisha huyo ameolewa bibi ama
Message. Na hiyo message haileti kwa mtu, maana hujaundwa kama robot, amekuunda ufanye maamuzi ya kuchagua yes or, lakini mpango wa Mungu anakutaka wewe uchague yes.
hapa juu ni mwanamke ni jina mwenye ameolewa tunamuita
Licha ya kuwa hujatengenezwa kwa namna ya
study understand.
unaelewa. Kumbuka Mungu anataka watu ambao wanampenda yeye. Narudia, kwenda kuoa bibi ambao umeletewa letewa tu.
So bibi ama so hii basi tunasoma aje vizuri sasa tukisoma
Wakati mwingine nafika mahali bibi anasema kikosana kidogo, akwambia unajua hata mimi sikupenda. Kaka nikwambie tu kweli.
Hata Bwana anaweza kukwambia hata wewe uliletwa tu.
Na bwana naye akwambia unajua mimi hata sijajaa, mimi sijawahi kupenda.
Ulijiletwa.
Mimi sijawahi kabisa. Unaelewa?
Lakini kuna nafasi ya huyu mwanamke amepewa wakati unamapproach, naye amepewa nafasi ya moyo wake afanyie kazi maamuzi.
So kitu cha kila mke anasemanga ni mwanamke. Na notice hapa nilikuwa naelezea mwanamke kuwa na
Akupende na wewe umpende, si ndio?
anaelezea so
So mimi ninapokuja kwa mwanamke nimempenda,
ndo ambaye
so ninataka nimshawishi naye afanyeje?
so kuna hiyo mwanamke
Anipende, si kumlazimisha. Tuko pamoja? Sasa ndio sababu Mungu amemtengeneza mtu, alafu Mungu anapokuja kwa huyu mtu anakuja kumshawishi ili huyu mtu ampende.
huyo hapa. Soma Waefeso
Ndio unaona Mungu anaongelea upendo, si ndio? Wale wanampendaye na nini na nini. Manake huyu mtu anafaa mpende Mungu, na atampendaje Mungu? Kwa kuamini habari ya uzima wa milele.
5:22.
Tuko pamoja? Sasa inakuwa kwamba huyu mtu ametengenezwa duniani. Mbingu ni za Bwana, duniani amekabidhiwa mwanadamu, si ndio?
So neno gani hapo ndio
So nani anafaa tengeneza dunia? Mungu ama mtu? Vile hii dunia itafanania isaboni.
exactly wake.
Sasa kinachoitwa ulimwengu wa giza, msababishaji ni nani?
Ziko mingi.
Mtu ameplay part kubwa kuharibu.
Hiyo tuseme sio?
Sasa mchungaji, mimi bado narudi pale kwa swali langu. So mtu akikuuliza ya kwamba kwa nini Mungu hangeumba tu mtu mwenye anafanana na yeye, nikimjibu mfano ya kwamba Mungu alitaka familia and then umpatie hiyo maelezo itakuwa sawa.
So 5:22 5:22.
Maana angemuumba mtu mwenye anafanana na yeye angekuwa na familia. Like fully mwenye ako outside time kama yeye angekuwa na familia.
Si ni kama
So hilo jibu itakuwa sawa. Nikamwambia kwamba Mungu alitaka familia na that is, hiyo ndio njia pekee ambayo angepata nayo familia. So hapo nitakuwa nimejibu sawa.
Ya njia pekee, ama nilete hivi kwa mfano mwingine, Mungu anaishi katika umilele, na njia ya huyu mtu kupokea umilele inakarimu ujumbe wa Mungu.
Mimi nazoea tu
Akikataa ujumbe wa Mungu, manake amekataa nini?
tuone vile First Peter chapter 2 verse 1.
Milele. Si kama tunaelewana? Si Mungu anaishi katika umilele na anataka huyu mtu, maana kutaka familia manake anataka mtu ambaye anaishi kama yeye, aishi katika umilele, sio ndani ya muda. Na njia pekee ya huyu mtu kuishi katika nje ya muda ni kupitia kila kitatoka neno la Mungu. Unaelewa? So neno la Mungu linapokuja, aamini ili aingie katika umilele. Sasa njia pekee ya Mungu kujitwalia familia ni kupitia neno. Sikiza, Mungu hakuji kwa mwanadamu huyo wa kwanza akiwa mtu. Mungu anakuja kwa huyu mtu kumbuka Mungu huyu ako mwilini, huyu ako rohoni. So hawa watu kupatana ni ngumu. So ni lazima Mungu amwezeshe huyu kuona kwenye huyu hapa, kuelewa chenye huyu. Ndio nikasema kwenye Mungu alimpa uwezo wa kufunction spirit katika jeshi la mbinguni.
Colossians 3:18.
Tuko pamoja? Sasa message ya Mungu inapokuja kwa huyu, maana Mungu anataka familia, ni familia ya Mungu ni kupitia ujumbe wake. Akiamini katika ujumbe wa Mungu, roho yake inasaliwa mara ya pili. Na kusaliwa mara ya pili, si tulisema si swala la kusaliwa mara ya kwanza alafu mara ya pili.
First Colossians.
Sikiza, ujumbe wa Mungu unalenga nini? Ujumbe wa Mungu unalenga huyu mtu asaliwe. Kusaliwa mara ya pili, nikisema ni kusaliwa kwenye ufalme.
Nilikuwa
Kusaliwa mara ya pili ni kusaliwa penye Mungu yupo. Nitakuwa nimekosea? Tuko pamoja? So naona injili na Mungu analenga nini? Anataka familia. Na kufamilia inamaanisha ni mtu asaliwe mara. So Mungu ataleta message, akiamini message asaliwe mbinguni. Kusaliwa mbinguni au kusaliwa katika ufalme wa mbinguni tulisema ni nini?
wake.
Ni kupewa Roho, si ndio? Si ndio? Si ni kupewa Roho Mtakatifu ndio kuzaliwa mara ya pili. Full stop. Kupewa Roho wa Mungu ndio kupewa maisha ya Mungu, si ndio? Sasa nikisema akina Ibrahimu, akina Musa hawakuwa wamezaliwa mara ya pili, nimekosea? Aya, Roho alikuwa atatolewa wakati gani?
Ndoa. So acha sasa tuanze kutengeneza mambo.
Katika ufufuo, si ndio? Na kuketishwa kwake, si ndio? Hawa wameleta, walipokuwa wanaleta, tuliona Ibrahimu aliletewa message si ya ufufuo, si ndio? Ibrahimu aliletewa message ya mpango wa Mungu wa dunia yote kujaa na utukufu wake, si ndio? Na utukufu, dunia yote kujaa na utukufu wa Mungu ilikuwa itajaa kupitia nini? Ufufuo wake, si ndio? So Ibrahimu anahubiriwa ufufuo wa Kristo, lakini indirect. Kwa sababu kuamini katika mpango wa Mungu wa kujaza dunia yote na utukufu wake ndio kuamini katika ufufuo wa nani? Lakini Ibrahimu hakuamini katika ufufuo, aliamini katika mpango wa Mungu. Maanake aliamini kwamba niko tayari kufanya kazi pamoja na wewe kwa ajili ya kufanya nini? Kujaza dunia yote na mfano na sura yako. Tuko pamoja? Sasa huyu mtu anapokataa ndiye ana create hizi vitu zenye unaona zimetokea mahali. Sasa Mungu anataka familia. Njia pekee ya kupata familia ni mtu asaliwe mara ya pili, ambapo ndio kusaliwa katika ufalme wa Mungu. Na kusaliwa mara ya pili ni kupokea msaada, ni kupokea nini? Roho Mtakatifu, ama kukaliwa kwa Roho.
Ndio leo naona hapa tuko
Sasa maelezo ni mengi bado. Unaelewa? Maelezo ni mengi.
wenye wanatamani
So mtu hajaumbwa kama robot. Ndio sababu tukija kwa wale ambao wametutangulia, wale mababa hawakuwa na roho wa Mungu. Si ni kweli? Hawa, so tunaweza tukasema hivi, nilete picha rahisi. Huyu mtu ona, alikuwa ameumbwa mwanzo asiishi milele,
Tunaongelea kama au mwanamke pia inaweza kuwa kama hapo mahali hatuko sure kama ni
hajatenda dhambi.
hata hapo inatuweza kuunganisha wote.
So wakati Mungu ameleta ujumbe, kumbuka injili siku zote imehubiriwa kama ahadi. Iko kwenye somo ambalo tumeanza leo, nitafafanua. Injili inahubiriwa kama ahadi, si kama kitu kimetimilika. Kitu ambacho ni ahadi is a promise ambayo itangojewa wakati wake ndio itimizwe. Tuko pamoja? So akina Adam, akina Musa, akina Kaini, wote tuanze na Adamu, ameumbwa bila dhambi. Analetewa message ya kusaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kupokea Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu alikuwa atatolewa wakati ule? Hakutolewa, si ndio? So hawa, ikiwa hawa watu wameamini katika message ya Mungu ya dunia yote kuwa kwenye sura na mfano wa Mungu, ambapo ndio kukaliwa na Roho. So wameamini katika kukaliwa na Roho. So inamaanisha hawa watu walipoamini Mungu wakati ule, hawa walipewa kitu kinaitwa privilege ya wao na wao kufanyika wana wa Mungu, lakini hilo halikuwa limetimizwa mpaka wakati ulioamua. Tuko pamoja? So wamekufa, wamekufa. Kumbuka mtu wa kwanza, wacha ni Adamu ndio huyu, si amekataa Injili, dhambi, mauti, kuzimu. Sasa mfano ni huyu, ndiye mwanzilishi ni huyu. Mwingine akija sasa akaamini Injili, wote wanaenda huko. Lakini sasa kunakuwa na separation ya kati ya hawa na hawa. Hawa wameamini, hawa wameamini, hawa hawajaamini. Lakini wote wanakaa sehemu. Kuzimu ni jambo la kiroho, si kaburi. So wote wanakaa mahali pamoja. So wote wanaenda huko mahali pamoja. Nakumbuka sasa message ya Mungu ni wao watu wakaliwe na Roho. Message ya Mungu ni hao watu wakifa wafufuke. Kwa sababu Yesu ni mtangulizi wa ufufuo. Tuko pamoja? Sasa injili imezungukwa na mambo mengi. Unajua ukihubiri injili lazima kuna mambo yamezunguka injili ambayo yanahitaji kuongezewa kwa kuyaleta kwenye hiyo injili ndio watu waelewe.
Kwa upana, si ndio? So unakuta message ya huyu Mungu, huyu mtu alikuwa akifa asifufuliwe, hapotee, si ndio? Lakini sasa message inakuja kumfanya kwamba akifa huyu mtu angalau atafanya nini? Ndio sababu Petro anapokuja wanahubiri kuhusu kiama cha wafu, si ndio? Ndio sababu anasema kama Paulo anasema kama hakuna kiama cha wafu, so inamaanisha Yesu alikufa bure basi. Na kama alikufa inamaanisha hakufufuka, na kama hakufufuka tungalimo katika madhaifu yetu. Unaona? So lengo, Injili ya Yesu inalenga mtu afufuliwe siku ya mwisho. Injili ya Yesu inalenga mtu apate uzima. Injili ya Yesu inalenga kukaliwa kwa Roho, ambapo ndio kupokea Roho, ambapo ndio uzima wa milele. Sasa wakati Yesu ameingia huku kwa hawa watu, Yesu akafanyaje? Yeye hakukatalia huko, hakukwama huko, alitolewa. So alipotolewa akatolewa na hao. So alipo Kristo wa. Sasa wewe ukimwamini Yesu uingii huku, uko pamoja na, kwa sababu Biblia inasema ukiamini Injili uko joint pamoja na nani? Na Roho wa Bwana, si ndio? Sasa wewe ukiamini Injili uendi huku, unaenda wapi? Uko penye Kristo. Tumeelewa? Watu wetu. Tumeelewa? Ama ukifa unaenda huko? Yesu, kwa nini Yesu alienda huko? Ilikuwa kwa ajili yake? Kwa ajili yetu. Ili wewe usifanyeje?
Usiende huko.
So wewe ukifa leo wewe uendi huko kuzimu, wewe unaenda wapi? Unakaa pamoja na Kristo. So ukifunga tu macho hivi, utoke katika ulimwengu wa mwili, utajiona wapi? Ukiwa pamoja na Baba, si ndio? Ukiwa na Bwana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
So kumaanisha kwa njia nyingine dhambi ni absence ya Mungu kwenye maisha ya.
Yeah. Dhambi, mauti na kuzimu zote ni absence ya nani? Dhambi manake nimemkataa, namsukuma mbali, sitaki, ni absence, akae mbali. Alafu kwa sababu umekataa Mungu, uka create mauti, uka create kuzimu. Sasa ndio sababu Mungu anajua huyu mtu amemuumba asiishi milele. So akifa atapotea. Na kule kupotea ndio kule Biblia inaita jehanamu. Nianze vizuri. Mauti, kuzimu viko pamoja. Mauti, kuzimu navyo pia, na wale wako ndani watatupwa kwenye jehanamu ya haya. Kuzimu ni hapa na mauti. Wacha tuchukulie mfano, hii ni jehanamu ya moto. So kuzimu, mauti na waliomo ndani na malaika wote waasi, nao watatupwa wapi? Hapa. Tuko pamoja? Sasa kinachoitwa hiki jehanamu ya moto, nataka mnielewe vizuri. Hiki ni real, hiki si eneo. Hapa ni eneo, ili si eneo. Kinachoitwa jehanamu ya moto, Yesu anatumia neno jehanamu ya moto akiongelea ponde moja lilikuwa Yerusalemu, linaitwa ponde la mwana wa Hinomu. Ponde hilo lilikuwa kubwa sana kule Yerusalemu, ambapo walikuwa wanatupa takataka zote. Lilikuwa kubwa. So mahali popote wanatupa takataka, ukitupa hii itaungua kiwango kwamba iwezi onekana tena, inaisha complete. Tuko pamoja? So inapotea kabisa, imepotea kabisa, na huo moto hausimiki. So Yesu alikuwa anawaambia hivi Wayahudi kwa sababu wanajua.
Sisi hatuwezi jua mambo ya jehanamu ya moto, hao wanajua. Sasa nawaambia yule ambaye hatamwamini naye pia atatupwa katika jehanamu ya kumaanisha nini? Jehanamu ya moto ni mahali kitu, yani anafananisha kwamba kama vile huo moto unateketeza kitu mpaka kinapotea. Sasa lengo la Mungu si kuteketea. Lengo la Mungu ni kule kupotea. Uliweka ikiwa karatasi, huwezi enda kuichukua ikiwa karatasi. Sasa roho hizi zote zilizotenda dhambi manake sitapotea, sita exist. Umeelewa sasa? Ambapo Mungu si mapenzi yake na si makusudi yake. Hakutaka hiyo. Ndio sababu Mungu akipoteza mtu mmoja ana uchungu, yaani yeye kwake anaona, yani kwake si, yani unajua wewe ukipoteza mtu unaweza ona ni rahisi, ndio? Lakini Mungu akipoteza mtu, Mungu anahurumika. Mungu anaona huyu mtu amefanya machaguzi mabaya, wakati ambapo Mungu ameleta msaada. Una swali lingine? Uliza tu hapo hapo swali.
Swali yenye naweza uliza ni kuna wakati Yesu anawaambia baba zenu waliila mana jangwani wakafa, lakini sasa yeye anajieleza kama yeye ndiye kile chakula chenye kiko hai wanataka.
Hata inafikiria iko kwa somo lenye tunaendelea nalo, tutaiona mbeleni.
So ukinotice ilikuwa Efeso.
So
So
sasa hapa Kristo analinganisha ile mana walikula ya mwilini
ilikuwa
na kujielezea yeye kama kile chenye kinaleta uzima.
hiyo ndio ilikuwa inaelezea.
So hawa walikuwa na hiyo kifo, anawaambia walikufa, walikufa
So anaongelesha watu wenye
kifo ya mwilini ama kifo gani?
so wale ni wanawake before imefika kitambo, mbona
Anawaambia waliila mana, ukilinganisha venye
hiyo ndio before
Analinganisha hiyo. Endelea.
Yesu ni mwanaume sio mwanamke.
so tunajua walikufa mwilini, si ndio?
So kifo yao ilikuwa
So
Unajua maana inaonyesha, maana inaongelewa kama chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Efeso.
Si hivyo? Na anasema hiyo haikuwapa uzima.
Kuitisha
Sasa anaongelea mauti ya roho.
chakula.
Kwamba hiyo, kwa sababu analinganisha yeye kama chakula kilicho hai, mtu akila hafi, si ndio?
Sasa mwili wa
So inamaanisha hawa chakula walichokula hakikuwapa ule uzima. So lengo kubwa ambalo Yesu anatili na hawa watu ni kutokuamini kwao.
Chapter 2.
Mlikataa kuamini the message, mkaamini kwenye chakula ambacho mwisho wa chakula hakikuwapa uzima. Mlikufa, waliangamia jamaa.
lakini bado maana ilikuwa kama ni msaada wa Mungu kwa
Ulikuwa kama msaada wa Mungu kwao.
Kwa sababu ya ile
So unaona wakaangamia. Lakini Yesu anajiita kama chakula kilicho hai, kwamba mtu akila yeye ataishi milele.
alikuwa anaangalia chakula
Unaona? So hawa maana ni mfano
lazima apange kuokoka,
wa Kristo, si ndio? Maana ni mfano wa Kristo. Maana Yesu analijilinganisha bila, anaongelea maana alafu anajiongelea yeye. So inamaanisha hawa jamaa
Kristo ni mauti.
wameishi katika ahadi, hawakuishi katika kitu chenyewe. Licha ya kuwa wamekula mana, hawana uzima, walikufa. Ndio sababu Yesu kama hajakuja afe, afufuke, aketishwe, hawa jamaa wangalimo, hata kama walikuwa wameamini kwenye message, wangekuwa wamekufa hivyo hivyo tu.
So maisha huyu mtu akiokoka, tamaduni yake itakuwa.
Sawa, wangepatikana.
So haishi ama hajapangi, haendeshi tena
So ni kifo cha roho. Mtu yeyote ambaye hana, tuseme hivi,
So kwa sababu ya hiyo mambo ilikuwa inaendelea,
watu wa Agano la Kale
ukiwa umeokoka, fundisha kutubiwa, fundisha
walikufa mwilini, The same same wamekufa rohoni kwa sababu hawana Mungu.
Mwanamke sio kila mwanamke ndani,
Hebu inaeleweka.
exactly.
Maana kukua hai tu rohoni ni wakati
Sio nje ya ndoa, kwa church kwa church kuongoza worship, kwa church amefundisha.
umepewa roho. Pasipokaliwa na roho, wewe uko mautini.
Lakini ikifika kwa nyumba, najua
Na ndio sababu hawa roho akija hakuwa anakaa ndani yao, alikuwa anakaa juu yao.
pia wanaume walikuwa na kazi.
Na ndio sababu hawa watu Mungu hakuwa anawaongoza kwa jinsi kuwaongoza. Mungu nauliza, Mungu aliongozaje wana wa Israeli? Kwa jinsi ya roho ama kwa jinsi ya vitu vinavyoonekana?
Anasema kama nasoma Methali anasema kuweni kama wanawake wa
Wangeelewaje mambo ya roho na hawana roho?
waume zao heshima.
Ndio sababu wanapoongoza unaona inatumika vitu vinavyoonekana, si ndio? Vitu ambavyo ni physical. Kwa sababu hawawezi, Mungu hawezi ongea na mtu. Wacha niseme hivi, mtu ambaye ameamini Injili ndio anapewa ushahidi wa ndani, ndio anaweza ongozwa na Roho. Mungu anaongea naye kutokea wapi? Ndani. Nimeshaifundisha kitabu. Mtu ambaye hajakaliwa na Roho ni ngumu sana Mungu kumuongoza kutokea ndani, kwa sababu kwake itakuwa ni fumbo ambalo halina majibu.
Wanataja sana.
So lazima Mungu akitaka kumuongoza atamuongoza kupitia vitu vinavyoonekana vyenye anajua.
Kutumia
Na ndio sababu Mungu atamuongoza kupitia ndoto.
Sara ni mfano mzuri
Unaelewa?
sio mfano mzuri wa so mtu
Eh? Atamuongoza kupitia ndoto. Si ndoto inaongelea vitu vinajulikana tu. Vitu zenye zinajulikana, maono, unaona vitu zenye vinajulikana.
baba
Ama unaonyeshwa ukiota maono, ndoto unaota vitu vya mbinguni. Si unaona vitu vya duniani.
anasema kama
So hawa watu wote walikuwa mauti kwa sababu hawana Roho anayetia nini?
Mungu atakuuliza na kwenda
Si kama umeelewa.
so anasema
Maana tukisema watu wa Agano la Kale walikufa wakiwa na uzima, kulikuwa na haja ya Yesu kurudi kuja.
so sio
Alikuwa afanya nini wakati watu wanapokea uzima?
issue ni aina gani ya
Na ndio sababu Musa anapomwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako, maneno yako yenye Mungu alimuelezea kwamba Musa anaposema Mungu nionyeshe utukufu wako, Musa alikuwa anasema hivi, nataka kukuona physically
mpaka maliki
mwilini. So Mungu akamwambia iwezekani kwa saa hii. So hiyo picha ambayo Biblia inasema kwamba Mungu akapita alafu Musa akamuona nyuma, ilikuwa inaongelea kwamba nitakuja duniani lakini not now, lakini nitakuja, nitakuwepo, lakini sio kwa sasa.
sio vibaya. Wakati change lazima
So wewe ridhika na vile ilivyo, lakini kuna wakati nitakuwepo wapi? Mwilini. Sasa hilo Mungu hakulipinga. Maana Musa alikuwa anataka kuona Mungu mwilini kabisa, anataka kuona utukufu wako. Maana kama ni utukufu mwingine alikuwa na uzoefu nao, vitu kwa wape na nini na nini, vitu za ajabu ajabu. So utukufu ambao Musa anaitisha hapa ni kumuona Mungu incarnation. Sasa akaambiwa inawezekana, lakini not now,
atamfundisha direct
itakuja kwa wakati mbeleni. Ndio unaona ukisoma soma Biblia inasema kwamba Musa akamuona nyuma.
atakurecommend tumia video za
Kumuona nyuma si Luka ambaye inaongelea vile sisi tunaona mtu nyuma. Kumuona nyuma inaongelea kitu ambacho kilikuwa kita happen mbele yake.
hata yako na maarifa anaweza kufundisha.
Maana tunajua tukisoma sisi tunaona kweli alimuona Mungu nyumani. Mungu hana mbele na nyuma.
Nilimwona mgongo.
Sasa ilikuwa ni aina gani?
Tunajua Mungu ni sawa na upepo tu, hana mbele na nyuma ati ama Mungu ana upande huu, ana mkono wa kushoto, ana mkono wa kulia. Acha niache hayo, sababu tutaharibu kabisa. So mtu alikuwa atatolewa wapi? Wokovu wa Mungu kwa mwanadamu ni mwanadamu atolewe mautini ili aingie uzimani, si ndio? Kwa sababu alikuwa ameumbwa kwa namna mtu yeyote hana Mungu, hata kama yani huyu mtu hana Mungu lakini hajatenda dhambi, still bado hawezi fika kwenye Mungu yuko, si ndio? So inamaanisha atakuja kupotea. Ndio sababu Mungu hataki huyo mtu apotee, anamletea habari njema ya wokovu wa roho yake, ili roho yake siku ya mwisho isifanye nini? Isipotee.
So nafikiri hiyo tumeelewa.
So
Hiyo tumeelewa. So tulikuwa tumesema kwamba hivyo basi kila wakati
duniani ile gari tumeona katika nafikiri watakuwa wanaelewa
tulikuwa tumesoma kama vile Yesu alivyowapa agizo la kuhubiri Injili ili watu waokolewe.
alisema mafundisho na uumbaji.
Ilo kuokolewa tumeona ni kuokolewa roho zao ili siingie katika umilele.
Sasa so hii maagizo ilikuwa
Pia aliwapa jukumu la kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
so alipoenda
So baada ya kuwa umeokoa watu wametoka gizani, unawafanya kuwa wanafunzi. So kila mwamini ana huduma ya kuhubiri na kufundisha. Kila mwamini ana huduma ya kuhubiri na kufundisha. So si swala la mchungaji, si swala la mtu maarufu, ni swala la kila mwamini. Ana jukumu ama ana huduma ya kuhubiri pamoja na kufundisha.
hii ilikuwa ni
So kuhubiri ni kutangaza, tangazia watu habari njema za wokovu wao.
ameacha watu kanisani kama mtu wa biashara. So
Wakija ama wakiamini hizo habari, waweke kwenye madarasa, wafundishe neno la Mungu.
the teaching so katika Korintho kulikuwa na ya watu wenye wanaabudu Mungu wenye wamesoma, wenye hawajasoma, wenye waabudu Mungu kabisa, wenye wanaabudu Mungu ako na Yesu, watu wa kabila zote, tabaka zote na nguo zao.
So hivyo basi, kila wakati tunapohubiri Injili kwa watu, hivyo basi kila wakati
So issue kubwa hii church ilikuwa ni vitu ambao na issue kubwa ya kanisa la Korintho ni kwamba watu hawako na
tunapohubiri Injili kwa watu, hivyo basi kila wakati tunapohubiri Injili kwa watu, wajibu wa kuwafanya wawe wanafunzi lazima uwe akilini. Unapokuwa unahubiri Injili kwa watu, wajibu wa kuwafanya wawe wanafunzi lazima uwe akilini. Sasa hata wakati tunaenda uinjilisti, ni vizuri kuwa tunafanya uinjilisti tukiweka akilini kwamba wajibu wa kuwafanya hawa watu wawe wanafunzi ni wajibu wetu.
Akipata kuna mtu amefanya dhambi, kila mtu afanya dhambi, kila mtu so alikuwa anauliza kama kanisa wakuje
Wajibu wa kuwafanya wawe wanafunzi lazima uwe akilini.
shida nini ambayo ndio akuja. Kwa sababu hakuwa amelala na mke wa yake once. Ni habit na ni kitu ambayo alikuwa anajiamini.
Hivyo basi kila wakati tunapohubiri Injili kwa watu, wajibu wa kuwafanya wawe wanafunzi lazima uwe akilini.
Labda kanisa
Haya, kama ni hivyo, akipatikana mtu, ona, ukipata mtu mmoja,
alikuwa anakuja umeshapita maisha
unaonaje kama huyu mtu unafaa ukae, huyu mtu
ya mzazi na kanisa kabisa,
umemhubiria, kesho mtafute, kesho ingine mtafute, kesho. Sasa unahitaji contact, si ndio?
biashara yake
Umfuatilie ili mwisho wa siku awe wapi, umlete kwenye darasa, si ndio?
bibi wako kabisa. Paul akiandikiwa barua
So kwenda tu kuhubiri Injili pa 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 hapa na hapa, uko hapa, kesho uko hapa hapa, na unaacha watu wenyewe, ileti msaada. Maana si kile Mungu alikusudia. Ndio sababu ingefaa hata kama ni mtu mmoja, nitakaa naye mwezi mmoja, mtu mmoja, lakini at the end of the day nimfanya nani aje kanisani, nimweke kwenye darasa, kuliko unahubiria watu 10 ambao mwisho wa siku hata mmoja hakuji wapi.
Yesu labda anasema kanisa kubwa la Yesu hiyo na uzuri hatatoka so unajua Judas na Peter wote walifanya
So unaweza kumfuatilia mtu mmoja mpaka mwisho wa siku umake sure kwamba nimemsalisha katika darasa.
kumkataa Yesu. Slowly Yesu akamkataa kwenye maisha yake.
Amen.
Hivyo hivyo kanisa kuja na Yesu, kila mtu apige msasa
So kama ilivyoonekana hapo awali,
Ile story ya Yesu alienda
kama ilivyoonekana hapo awali,
Yesu
kama ilivyoonekana hapo awali,
Yesu
kama ilivyoonekana hapo awali, Paulo katika kuzungumza na Timotheo,
maelezo
Paulo katika kuzungumza na Timotheo
karama na nini. So walikuwa kila mtu kuna visiri ya so walikuwa na ile unity.
alizungumza kuhusu mapenzi na shauku ya Mungu.
Mtu amekuja kanisani, walikuwa na mkutano
Hivyo basi kila wakati tunapohubiri Injili, wajibu wa kuwafanya wawe wanafunzi lazima uwe akilini. So kama ilivyoonekana hapo awali, Paulo katika kuzungumza na Timotheo alizungumza kuhusu mapenzi na shauku ya Mungu.
walikuwa
Yaani inaonyesha kwamba alizungumza mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini na ana shauku na nini.
mwenye alikuwa naye sasa alikuwa na bring excess kwa mind, alifikiria tu
Paulo katika kuzungumza na Timotheo alizungumza kuhusu mapenzi ya Mungu. Iko kwenye Timotheo wa kwanza 2:3
Mtu alikuwa anakuletea. Kwa mtu anabeba chakula
mpaka 4. Hebu soma usikie.
ulibeba chakula uende kula pamoja na wengine, lakini hakuna. So yule mwenye alikuja akiwa na njaa alibeba
Timotheo wa kwanza 2:3 mpaka 4.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3, hili ni zuri nalo lakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Ehe, hilo sasa, hili ambalo anasema ni nzuri ni lipi? Mstari wa 4.
ambaye hutaka watu wote waokolewe
So hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Ndio hilo lenye liko ambaye hutaka watu wote waokolewe. So Mungu anataka watu wote wafanyeje? Kutoka wapi?
kwenye mauti ya milele kuja uzimani.
Jamani, hii inaweza ikuta huko kwa dini.
Na yule ambaye alikuwa chakula
Ndio naona nimewaambia maneno hapa. Siku zinakuja na ziko karibu.
So inamaanisha yule mwenye ako nayo alitoa kila alichokuwa nacho, na yule ambaye hana
Tutapomoa ngome.
akasema
Amen.
Si mchezo. Maana hii tu mwanadini akikusikia takwambia unabadilisha lugha.
swali tu ya
Watu wanaokolewa kutoka kwa dhambi zao. Sikatai watu wanaokolewa katika dhambi zao, hatukatai, lakini wacha tuweke, tulisema tuweke kila kitu mahali pake, si ndio?
Yeah.
Ikifika hapa
Somo ambalo nahubiri kuhusu injili ya milele nitafafanua kidogo vizuri. Kila kitu tunajaribu tu kuweka mahali pake, hatukatai. Injili inatoa mwanadamu kutoka kwa dhambi zake pia, si ndio?
kutoka background kusoma nimesoma
Lakini licha kuwa unatolewa katika dhambi, kumbuka hiyo dhambi haikuweko mwanzo, wewe ndio ulifanya ikuwepo. Kwa sababu kama Mungu alikuwa anatoa watu katika dhambi, hii inafaa iwe kwamba Mungu ndiye amecreate dhambi na akacreate solution.
kuoperate huyu mtu anataka afundishwe kuoperate
Lakini dhambi imekuja mbele baada ya kuwa Mungu ana message, ana ujumbe tayari, si ndio?
Sio kwamba hajai kuoperate kwa roho,
Ama itakaa vizuri.
lakini hajai kuoperate kwa roho. Kwa sababu Paul anasisitiza pia anajua kwamba dini imekataa. So mimi mwenyewe
So hili ni nzuri na la kubalika. So Mungu anataka watu, utaka watu wote waokolewe.
so anasema
Bwana, ni nini kinaokolewa jamii? Si ni roho?
inakaa na roho tofauti na ile roho.
Je, roho hutenda dhambi?
So anataka kuwaleta mahali
So, wakati nilikuwa nafundisha nilikuwa napata hivi kwamba
Paul alisisitiza
Mungu wakati anaweka mpango wake wa namna ya kuokoa roho ya mwanadamu tangu mwanzo.
Yeah.
So ni mpango wenye nguvu kiasi ya kwamba hata kama dhambi iliingia katikati kamnini mwanadamu ikaleta vizuizi kwa mwanadamu, bado hii ilikuwa na nguvu ya kumzuia Mungu kutimiza kile au kufanya kile ambacho alikuwa amekusudia kwa mtu.
Yeah, tunaweza iongezea hivi. Mungu alijua mwanadamu atakosea. Kwa sababu Mungu hujua mwanzo wa mwanadamu na mwisho wa mwanadamu. Sasa alijua, si ndio? So inamaanisha anapoweka mpango wake. Ndio nikasema hapa, nikasema hivi, Mungu anajua maisha yako. Kila chochote kinacho happen kwa maisha yako, suluhisho liko. Suluhisho lenyewe Mungu ameliweka wapi? Kwenye neno lake. Tuko pamoja? So Mungu alijua ni nini kimemsumbuka mwanadamu wakati alimuumba. So haina maana hakujua Adamu atatenda dhambi, alijua. So mpango wake unakuja na full force, ni msaada wa kutosha kukava area zote.
Kapa kila mahali.
Unaelewa sasa? So injili ina cover area zote.
Bali watii
So chochote ambacho kitatokea, injili iko tayari kukabiliana nacho mpaka ipakie nini mpango wa katikati ule Mungu alikuwa anataka. So Mungu alijua anything will happen, vitu vitatokea, vitu vitatokea. So akaleta, akadesign injili ikiwa imebeba uwezo wote. Inaitwa ni uwezo wa Mungu uokoae. Na tukasema injili haiwezi kuwa uwezo wa Mungu kama isipohubiriwa isivyo, si ndio? Yaani isipohubiriwa inavyostahili, haitakuwa uwezo wa Mungu wa kuokoa. Ndio sababu yeah.
Ndio nilikuwa nataka kusema, inamaanisha kwamba Biblia ikifundishwa vizuri, Na watu wakiwa na ufahamu sahihi, watu hawatakuwa na, unajua kuna watu ambao wamekataa wokovu vya namna ambavyo Biblia inaelezwa.
Yeah. Yeah. Yes.
Juu mtu na pia itaondoa hizi maswali, maana mtu anakuuliza na ukiangalia ako tu sawa. Kama Mungu alijua kwamba mwanadamu atakosea, mbona akamuumba na huu udhaifu? Unaona maswali kama hayo.
Yeah.
Lakini inamaanisha kwamba Biblia ikifundishwa na ielezwe kwa usahihi, haya maswali yote yatakuwa yamesolviwa.
Yeah.
Na pia wale ambao hakuna mtu mwenye anakataa kuokoka.
True. Yes. Kwa sababu Injili hailengi, haiongelei dhambi. Tuko pamoja? Si nimesema mara nyingi wakati Mungu analeta ujumbe kwa Ibrahim, Ibrahimu alikuwa hana dhambi, tuseme mfano, si ndio? Mungu hakutenda, wacha tuseme Ibrahimu kwa sababu Adamu ameshakosea, walikuwa kwenye watu wa mataifa wanaabudu sanamu, si ndio? So Mungu alipoleta message, alijua Adamu nini Ibrahimu anaabudu sanamu. Kwanza babake alikuwa kuhani wa miungu ya. Sasa alijua. Lakini unajua conversation ya Mungu na Ibrahim mwanzo mpaka mwisho hakutaja dhambi. Hakutaja dhambi. So inamaanisha injili ikihubiriwa
Yangu iko detailed.
kwa mtazamo wake na makusudi yake duniani, hakuna dhambi itatajwa duniani. Hakuna mtu atasema toka, hakuna kitu, yani itakuwa tu wewe ukikataa hicho. Sasa ndio itakuwa umetenda nini? Ndio utakuwa umeingia kwenye dhambi, kwa sababu itaimanifest katika matendo. Lakini ona, saa chenye kinahubiriwa, unamwambia Muislamu wewe ni mwenye dhambi, wewe sijui ni nani na nani. Lakini ukimwonyesha Muislamu kile Mungu alikusudia bila kutaja dhambi, Muislamu ataamini.
Nasema kwa church.
Ni rahisi kumshika. Umwambie Mungu hataki mambo mengi. Mungu anataka roho yako iishi milele. Hiyo ndio Mungu anataka. Hicho ndio Mungu anataka. So injili inahubiriwa kwa namna kweli inafanya watu wanapinga. Alafu injili inahubiriwa kwa namna ambayo inaonekana kama ni mzigo. Inaonekana kama ni mzigo mzito sana. Unasikia safari ya wokovu ni nzito, sijui ujikane, sijui ufanye nini, ubebe msalaba wako.
Cha
So mwanadamu ndiye amesababisha injili imeonekana kuwa ni ngumu, wakati ambapo injili ni rahisi kuliko vitu vyote. By the way, unaona kuamini injili ni rahisi kuliko ukuaji. Ukuaji ndio una kazi. Mtu akikwambia mambo ya ukuaji akwambia sasa hapo ndio kuna pala, mwambie hapo naelewa. So injili imedisainiwa yani imewekwa kwa urahisi. Yani hakuna kitu rahisi kama kuamini injili. Hiyo ndio kitu rahisi kuliko vitu vyote. Kitu ngumu linapokuja swala la kujua. Hapa kwenye anasema one, watu wote waokolewe na kupata kujua iliyo kweli. Kujua iliyo kweli, hapo ndio kuna kibarua. Maana hata wenye wameamini wanakataa iliyo kweli. Ukianza kuwaelezea mambo ambayo yamezunguka injili, anaanza kusema hala hala. Na shida kubwa, aje niwaelezee, shida kubwa ni unajua wakati mwanadamu amemkataa. Sikiza, nitakuja kufundisha kitambo. Adam ndio huyu. Adam ndio huyu. Huyu Adam ameumbwa. Tuchukulie sasa ndio kameumbwa tu, ndio aka kamsima tu kijana ka wenyewe. Huyu jamaa hana dhambi, lakini hawezi ishi milele. Hana any message ya kutoka huku au kutoka huku. Tuko pamoja? Sasa kitakachopatilisha tu huyu mtu ni ujumbe peke yake. Sasa huyu mwanadamu, ujumbe wa Mungu ukichaamini safe. Wakati Mungu anamuuliza, wakati wamejificha, ama umekula lile tunda ambalo nilikukataza. Sasa anamaanisha kuna ufahamu ambao Mungu hakutaka huyu mwanadamu, kuna ufahamu umepatikana, kuna ufahamu ambao huyu mtu amepata nje ya kile ambacho, nje ya ufahamu wa Mungu.
Umekula lile tunda ambalo nilikukataza kula nini? So kuonyesha kwamba kuna ufahamu mwingine huyu mtu amepata, ambao huo ufahamu ndio unapinga nini? Mpango wa Mungu. Kuna ufahamu ambao unazuia ufahamu wa Mungu. Sasa ndio hapo mpinga Kristo anatokea. Sasa mpinga Kristo sio wa sai.
Ni Adamu.
Ni knowledge ambayo ilitokea tu miaka ile ile ya Adamu. So Adamu alipinga nini? So tukimuita Adamu mpinga Kristo hatujakosea. Maana lazima mpinga Kristo akiwepo, lazima awe alikuwepo tangu mwanzo. Sasa alitokea huko tangu mwanzo. Na ndio wengine wanafuata the same same pattern. Maana Adamu amekataa mpango wa Mungu wa kuokoa dunia. Amekataa mpango wa Mungu wa kujaza dunia yote na mfano na sura yake, utukufu wake. Adamu amekataa mpango wa kukaliwa na Roho. Hakuna vitu kama hizo, anakataa. Kwa njia nyingine, Adamu amekataa Mungu kuja katika mwili. Unakuja kufanya nini mwilini? Sisi tumetosheka, hatukuhitaji huko. So atakuwa nani? Mpinga Kristo mkubwa sana. So watu wanaokolewa na kupata iliyo kweli. So hilo ndio jambo nzuri na linakubalika mbele za Mungu. Watu waokolewe na kupata iliyo kweli. Kupata iliyo kweli si ndio kuweka watu darasani. Amen. Hebu tumtazame Paulo kwa mfano wa Matendo ya Mitume. Anasoma kitu kwa Matendo ya Mitume 19, soma mpaka 4, mpaka 5, mpaka 5.
Kuanzia moja. Matendo ya Mitume 19
1 mpaka 5.
kwa mstari wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha.
Tulisema neno wanafunzi halina limit, si ndio? Mnaweza kuwa wanafunzi wa shetani, wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wa mchawi, yote wanafunzi ni wanafunzi tu.
Mstari wa pili, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
So ona, ukipata watu wamekusanyika, huwezi ainisha kama si swala, yani kupata watu ambao wamekusanyika kwa makanisa wanaongelea habari za Mungu, huwezi wa church one ni wa Mungu au wa church kwamba si wa Mungu. So uko katikati, si ndio? Sipimeni hizo. So nini Paulo anafanya? Anasipima hizo. Unapimaje roho? Kwa neno la nani? La Mungu. Tuko pamoja hapo eh? So anataka kusipima hizo roho ajue hizi roho zatokana na Mungu. So alileta jambo mwafaka ambalo linastahili. Je, anawaulizaje? Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? So ndio mtu aitwe mwamini, lazima awe amekaliwa na ama amepokea Roho Mtakatifu. Wakajibu la. So huyu hawa si wa Yesu, si ndio? So obvious si wa Yesu. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, oh, hatukusikia chochote. Je, walikuwa wanafundishwa? Unaweza kubaliana mimi kwamba Adamu alifundishwa mafundisho tofauti? Alipokea elimu nyingine. Hawa watu
Vijawaulize hiyo swali yenye kwa verse 3. Lazima alikuwa anafundishwa.
ya haya. Akawauliza, basi mulibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Mnaelewa neno batizo? Kubatizwa. Ni sana mtu kuuliza, sasa nyinyi ni wanafunzi wa nani? Nyinyi ni wanafunzi wa nani? Sasa wameshajibu rahisi, hao ni wanafunzi wa nani? So namna ambavyo walifundishwa, yani mwenye aliwafundisha kuhusu